Katika soko hili, maana yake tutakuja na kuwa na soko jipya kubwa la kisasa la mfano katika nchi yetu. Sasa mtu mwingine anaweza kujua ujengaji wa soko au miradi ya serikali ni kama vile una fedha alafu unahitaji nyanya, wewe unahitaji nyanya kwa ajili ya kupika mchuzi wako, waenda tu sokoni wanunua nyanya, warudi wapika mchuzi. Miradi ya serikali ujengaji wake, ndugu zangu, ina hatua zake. Umemsikia mbunge alivyozungumza hapa, kwana kuna upembuzi yakinifu. Lazima tujue kwanza kwamba soko hili wafanyabiashara hawa walioko ni wangapi, na tunataraji baada ya kukamilika kwake wafanyabiashara wangapi wataingia katika soko hili. Hilo moja. Lakini pia kujua miundombinu ya kisasa ipi inayohitajika. Kwa mfano, tumeona taka tunavyotukahifadhi sasa hivi, yale ni mambo ya kizamani, kuhifadhi taka kuonekana namna ile, halafu tuna wiki nzima, tuna mwezi nzima hazijaondolewa. Lazima tutoke huko, tunakuja na miundombinu ya kisasa ya kuhifadhi takataka zinapozalishwa sokoni. Nimekuwa nikipita mara kwa mara kuhimiza usafi katika masoko yetu. Nyinyi ni mashahidi, hapa pana uzembe wa wenzetu wa jiji la Tanga, halmashauri ya jiji la Tanga, uchafu katika masoko yetu. Na bahati mbaya kila tukiwaambia huwa nafikiri bado huwa hawajatuelewa. Sasa naomba niwaambie kwa mara ya mwisho, nitakapopita tena pamoja na kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, tukipita tena tukiona takataka kama hali tulioiona leo, ndugu zangu naambia hakuna atakayebaki salama katika wale ambao wanahusika katika swala zima la usafi.
Tutapita kila baada ya siku chache kuangalia hali ya usafi wa masoko yetu, lakini kubwa ni kuhakikishie tumepambana, tumemwomba Rais Samia, tumemweleza soko la Mgandini kwamba miundombinu ni mibaya. Tumepata euro milioni 12, takriban bilioni 30.6 za kujenga soko jipya la kimataifa la kisasa hapa Mgandini.